بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعد حميدي الله سبحانه وتعالى نكم صليا نكم سليم mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Fadlu al-Madina wa adabu suknaha wa ziyaratiha, fadhila za mji wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mji wa Madina, fadhila za mji wa Madina na adabu za kuishi Madina na adabu za kuizuru Madina. Kutembea kwenda Madina kuna adabu zake. Kwa hiyo fadhila za Madina ndio jina la kitabu, Fadhlul Madina, fadhila za Madina, wa adabu suknaha, na adabu za kuishi hiyo Madina, wa ziyaratiha, na kuifanyia ziara. Hata kama wewe hutokwenda huko, kwamba mtu aweza akasema sasa hii risala inawafaa wale ambao labda wana dhamira ya kwenda Madina, sisi tuko huku tutajie fadhila za Madina, adabu za kuishi Madina, kwani kunawezekana sisi tukaishi huko? Basi kule kufahamu maneno aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya Madina ni ilmu, na ni jambo zuri na ni jambo jema. Lakini kadhalika huenda na wewe ikatokea siku Allah akakupeleka Madina. Wangapi wamekwenda hawakuwa na matarajio nako. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho nimekionelea huenda kikatufaa katika kipindi hiki, fadhila za mji wa Madina na adabu za kuishi Madina na ziara ya kuzuru Madina. Anasema Sheikh, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khaliluhu wa khiratuhu min khalqihi, أرسله الله بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فدل أمته على كل خير وحذرها من كل شر. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيله واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد يليوكشبيتا. Anasema Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala wa matta'ahu bis-sihhati wal afiyah. Anasema hafidhahu Allah Ta'ala, fa inna madinata ar-rasul sallallahu alayhi wa sallam taibata at-tayyiba mahbitu al-wahy. Hakika mji wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, mtume mkarimu, mji wake Taiba, katika majina yake inaitwa Taiba, Taiba tayyiba, Taiba iliyo nzuri, mahbitul wahi, ndio sehemu uliyoshukia wahi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mutanazzalu Jibril al-Amin, na ndio sehemu aliyoshukia Jibril al-Amin. Ala rasul al-karim, kumshukia mtume mtukufu sallallahu alayhi wasallam. Wa hiya ma'rizul iman, na ndio sehemu ambayo imani inajikusanya. Wa multaka almuhajirina wal ansar, na ndio sehemu ambayo imewakutanisha wa Makka na maansari, muhajirina waliofanya hijra na maansari waliowanusuru ndugu zao Muhajirin akiwemo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio makutano waliokutana Muhajirina na Maansar. Wa mawtinu alladhina tabawwa'u ad-dara wal iman, na ndiyo makazi ya wale watu ambao wameandaa mji kwa maana ya nyumba ya hijra na iman, kama alivyosema Allah kwenye Qur'an, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim al-aya. Wa hiya al-'asimatu al-ula lilmuslimin, nayo ndiyo asima ya kwanza, mji mkuu wa kwanza wa Waislamu. Fiha, katika mji huo au Madina hiyo, uqidat alwiyatul jihad, zilifungwa bendera za jihad katika mlingoti, fi sabilillah, jihadi ya kupambana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fantalaqat kataibul haqi, vikatoka vikosi vya haki, vikatoka vikosi vya haki kutoka katika mji huo, liikhraji nnasi min adh-dhulumati ila an-nur, kwa lengo la kwenda kuwatoa watu kutoka katika viza na kuwapeleka katika nuru na mwangaza. Wa minha, na kuanzia hapo katika mji huo Madinata Rasul Taibata Tayyiba, shaa an-nur, iliangaza nuru. Fa ashraqat al-ardu binuri al-hidayah, ikatoa mwangaza ardhi kwa nuru ya uongofu. Wa hiya daru hijrati al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, nayo Madina ni nyumba ya hijra ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ilaiha hajara, kunako mji huo wa Madina Mtume alihama. Wa fiha asha, na ndani ya mji huo wa Madina Mtume aliishi. Akhira hayatihi sallallahu alayhi wasallam, aliishi mwisho wa uhai wake. Wa biha mata, na katika mji huo wa Madina alifariki alayhi salatu wassalam. Wa fiha qabruh, na ndani ya mji huo wa Madina lipo kaburi lake. Wa minha, na kutoka katika ardhi hiyo ya Madina, yub'athu, atafufuliwa. Wa qabruhu awwalul quburi inshiqaqan an sahibihi, na kaburi lake ndiyo kaburi la kwanza ambalo litapasuka kumtoa aliyemo ndani yake. Ndiyo kaburi la kwanza ambalo litapasuka ile siku ya Kiyama katika ardhi zote. Wala yuqta'u bimakani qabri ahadin min al-anbiya'i siwa makani qabrihi sallallahu alayhi wasallam. Wala yuqta'u, na wala haikatwi qawli, na wala haikatwi qawli bimakani qabri ahadin min al-anbiya, naam, kubainisha sehemu ya kaburi la yeyote miongoni mwa manabii, siwa makani kabri, zaidi ya sehemu ya kaburi lake tu sallallahu alayhi wasallam. Kwa maana huwezi ukasema kwamba kuna sehemu kuna kaburi la Nabii Hudi kama wanavyodanganyana watu kule Yemen, na kaburi la Nabii Saleh, kaburi la Nabii Hudi. Haikatwi kauli juu ya sehemu ambayo kuna kaburi la nabii duniani, haikatwi kauli, kwa maana kauli isiyokuwa na shaka, isipokuwa kauli inakatwa kubainisha mahala liliyopo kaburi lake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi makaburi ya mitume wengine wanasema ahlul ilmi hayajulikani, na yale yanayoainishwa kwamba sehemu fulani kuna kaburi la nabii, Sri Lanka kuna kaburi la Nabii Adamu, uongo mtupu, wanasema ahlul ilm. Ila kwa yale yaliyosemwa na baadhi yao kwamba katika mji wa Al-Khalili kule Qudus liko kaburi la Ibrahimu Al-Khalil alayhi salatu wassalam, lakini kuainisha kwamba kaburi lake lipo kwenye ule msikiti kwamba hili ni kaburi la Ibrahimu Al-Khalil ni uongo kama walivyosema ahlul ilm. Kwa hiyo haikatwi kauli kuainisha mahala liliopo kaburi la yeyote katika mitume na manabii zaidi ya kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndilo ambalo hujulikana wapi lipo kwa dhati yake. Hapa pana kaburi La Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtaelewa makaburi hayo mengine yanayosema sema. Na ndio maana huwezi kukuta kwamba kuna hadithi wametaja baadhi ya masahaba kwamba kuna kaburi la nabii fulani. Hakuna, ni mambo ya kubuniwa, ni mambo ya kutengenezwa, kama ulivyotengenezwa mwili wa Firaun kule Misri.